Ndugu yetu anasema mume wangu ni mtu wa safari, hukaa nje muda mrefu, kama ni mwaka, miaka miwili, miezi mitano, miezi saba, miezi tisa, kisha akija nyumbani huja mwezi mmoja. Akija mwezi mmoja yuanichukua twenda kwao, kwenda kukaa kwao kwa mamake. Na huko tukienda, namwambia mume wangu tukienda huko tusikae sana, kwa sababu mimi pia nina haki zangu na mimi nakutaka na mimi nakutamani. Huyo mwanamke anasema lakini mume wangu hasikii. Yuanichukua tuenda kukaa kwa mamake, pengine yuakaa huku nyumbani kwangu wiki moja baada ya kuja kutoka safari, kisha wiki tatu tuenda kuzimaliza wapi? Kule kwa mamake. Tukirudi huku nyumbani siku ya pili wafanya nini? Yuasafiri. Sasa ustadhi, nisaidie, hii hukumu yake ni nini? Tumwambia huyu ndugu yetu wa kiume, haya mambo anayoyafanya ni haramu, haifai, ni makosa, kwa sababu wewe unavyokuwa kule nje katika kazi, anavyokutamani mke wako, mamako hakutamani. Unavyokuwa kule nje kazini kwa miaka yoyote utakavyokaa, lakini fahamu katika ulimwengu mzima anayekutamani sana urudi nyumbani ni mke wako kuliko mamako mara milioni. Naam, kwa sababu mamako ana moyo wake tofauti wa kukutamania, lakini moyo anaokutamania nao mamako sio moyo anaokutamania nayo nani? Mke wako. Anavyokutamani mke wako ni tofauti. Wewe fikiria tu kwamba wewe baada ya kufika miaka 18 tayari ushaambiwa kwamba utakaniwa uoe, si ndio? Na a'mar ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umma wangu Mtume alayhi salatu wassalam anasema ni baina 60 na 70. So wewe kwa mamako kwa zaidi umekaa miaka mingapi? 18, sio? Kwa hiyo ukitoka katika miaka 18 mpaka miaka 60 au mpaka miaka 70, ni umri gani ambao kwamba umeishi sana? Ni kutoka uzaliwe mpaka 18 au kutoka 18 mpaka 60 na 70? Ni kutoka 18 na mpaka 60 na 70. Ina maana huu umri wa miaka 60 na 70 ndio maisha yako, na maisha yako yako kule katika ndoa. Tumeelewa hichi Kiswahili? Wewe maisha yako yako kwa mke wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia wewe maisha yako ni yule mke. Maisha yako na mamako yako pale pale, na daraja yake na heshima yake na ihtiramu yake. Hakuna mtu kama mama duniani, iko mahali yake hiyo, haiondoki. Lakini ufahamu uzito wa mke wako, namna anavyokuhitajia, ambapo pia wewe umhitajia, lakini ikiwa wewe umejifanya swaga, umejitia hamnazo, usichukue nafasi ya mwenzako. Fahamu mke wako yuwakuhitajia zaidi anavyokuhitajia mamako, kwa sababu yule mke wako kuna kitu ambacho kwamba ni halali yake, kuna kitu ambacho kwamba ni haki yake, Mwenyezi Mungu amekiandika, lazima umpe.